Mimi nikueleze kitu. Ingetokea Simba anachukua ubingwa wa Afrika, kombe la shirikisho bara Afrika, angekuwa amechukua. Alafu juzi akafungwa na Yanga. Haya, angerudi hivi hivi.
Usingekuwa na maneno.
Sasa mtu kafika fainali wamembeza kwa sababu ya kufungwa na Yanga. Kwa hiyo kama kuna shida kubwa hapo. Kwa hiyo wao wanasema haiwezekani Yanga tufunge mara zote, kuna tatizo. Uongozi ujiuzulu. Ndio utakuja kugundua kwamba sasa dunia imepiga hatua, sisi bado tuliko nyuma.
Kwamba lazima mfunge huyu.
Lakini nashukuru viongozi wa Simba nao kidogo wameshaanza kukaa sawa. Timu inafungwa mara zote, uongozi ule ule na kocha hajafukuzwa. Na hii nahisi kwamba ingekuwa upande wa Yanga na wao wangekuwa wameshamfukuza. Na zamani kulikuwa na mentality kwamba mtu akifungwa na Yanga mnamfuata toka nyumbani mnamtoa madarakani. Sasa hivi mambo yamebadilika. Hata ufungwe huwezi kutoa uongozi mpaka muda wako fanya uishe.
Tukibaki hapa mchungaji, Robertinho alifukuzwa Simba kwa sababu ya kufungwa na Yanga goli 5-1. Kama nakumbuka ile mechi. Golikipa alikuwa Aishi Manula. Goli 5-1 zikamfukuzisha nani? Robertinho. Miguel Gamondi alifukuzwa baada ya kufungwa na Azam, kufungwa na Tabora. Akapoteza kibarua ndani ya Young Africans. Na hizi timu mbili hizi kubwa hizi wenyewe wanasema kwamba huwa hazikubali kufungwa. Ni sahihi mchungaji?
Ni uelewa tu mdogo. Timu gani ya isifungwe? Mafungwa tu vizuri.
Unafungwa tu.
Umeona kocha wa Simba huyo?
Bwana Fadlu Davids.
Ikitokea ngao ya jamii anafungwa tena. Wanamfukuza.
Kwa hiyo mchungaji unatabiria kwamba David Fadlu kuna bidi akubali afanyavyo aifunge Yanga.
Hawezi Aifunge Yanga Afrika.
Ngao ya hisani.
Sio hiyo wanakuambia mara tano. Unajua hii sasa ndio wamefikia pale, yaani wamefunga mjadala.
Watakuja mara sita.
Yaani hii sasa lazima itoke na watu sasa. Ndio inakuja. Yanga akitokea wamefungwa, huyu kocha atamwambia mgeni, hawatavumilia.
Lakini unavyoiona klabu ya Young Africans ndio kuvumilia akifungwa na Simba kocha kama Mchungaji.
Amfukuze. Ila akifungwa mara nyingine. Sasa nakwambia mgeni ndio mara ya kwanza.
Lakini mchungaji, ngoja kwanza.
Unajua hizi timu zikifungwa,
Hii Young Africans inaijua mimi hii, kocha huyu Romain Folz huyu afungwe ngao ya hisani goli za kutosha huyu. Huyu anafukuzwa.
hujanielewa? Unajua wale watasemeje? Mnamuonea. Unaweza kutokeza pembeni. Unajua hizi timu zikifungwa, umeona kama Simba ilifungwa juzi. Watu sababu kwa wanaitafuta.
Sababu ni nini?
Kocha ametoka Egypt, huwezi kumlalamikia. Wakaanza kuruka na Mangungu upya. Yaani walikuwa wanatafuta sababu. Na yule kocha angekuwa ni Mtanzania.
Sababu
Unakumbuka ile mechi iliyofungwa ile kusema Mangungu, walisema kwamba nani ndo katufungisha nani? Yule referee yule.
Ile Kayoko.
Kayoko akasema
Ile ya Kevin Kijiji.
Hiyo sasa ya Kayoko ile.
Ile nyingine ile 5-1 au ya Kijiji.
Mangungu akuingizwa ujue.